Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu Jenister Mhagama amezindua Baraza la Taifa la Ushauri kuhusu masuala ya watu wenye ulemavu, ambapo mojawapo ya mambo aliyolisisitizia baraza hilo muhimu kwa watu wenye ulemavu ni kumshauri yeye masuala yenye tija kwa kundi hilo linalochukua asilimia 5 ya Watanzania wote na sio masuala binafsi ama ya upotoshaji. Mheshimiwa Jenister Mhagama aidha ameliambia baraza hilo kuwa jukumu lake lingine kubwa ni kushauri Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka nyingine juu ya namna bora ya kundi hilo kushiriki chaguzi mbalimbali nchini na sio kuchagua tu bali kuchaguliwa. Jukumu lingine la baraza hilo kwa mujibu wa Mheshimiwa Jenister Mhagama ni kuishauri serikali kwa ujumla kupinga ubaguzi dhidi ya watu wenye ulemavu wapate haki zao za msingi. Pamoja na hayo, amelionya baraza hilo kujiepusha na migogoro, kwani migogoro inadumaza maendeleo na hawatakuwa wamelitendea haki kundi hilo asilimia 5 ya Watanzania wote lenye matarajio makubwa ya kuwa kiunganishi baina yao na serikali na jamii ya Watanzania wote.
Tunategemea baraza hili kushiriki katika kuishauri Tume ya Taifa ya Uchaguzi na mamlaka nyingine za uchaguzi kuhusu namna bora watu wenye ulemavu wanavyoweza kushiriki katika chaguzi za kuchagua viongozi wao na hata wao kuchaguliwa, sio kuchagua tu, na wenyewe kuchaguliwa. Namshukuru sana sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Serikali yake kwa mara nyingine, marais wote walifanya, lakini Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli amevunja rekodi ya kuonyesha umma wa Watanzania kwamba ulemavu sio kigezo cha kushindwa kuperform.
Changamoto moja kwamba watu wenye ulemavu wamekuwa hawajitokezi, hivyo tumeendelea kuhimiza maafisa ustawi na maafisa maendeleo kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanajitokeza kupata fursa hii ya mikopo ili kuweza kuondokana na utegemezi na hatimaye uombaomba.